Lazima kila mtu ajifundishe, kila mtu ajifundishe kumwalika Mungu. Webundithie kualikaga Ngai muturire-inĩ waku na maũndũ-inĩ maku. Mungu alimwambia Musa, ambia jeshi la Israeli kila jambo watakalofanya kabla hawajaanzisha waanzage na mimi. Undu wothe makiambĩrĩria matikanambĩrĩrie na meciria mao, mambagĩrĩrie nani, wanialike kwa kila jambo. Watu wangapi mko mahali hapa ulipoanza kufanya, kuna kitu ulianza kufanya ukamwalika Mungu, naye Mungu akaja akawa mwaminifu. Nawe ulipokaa ukabadilika sasa, ukawa wewe si mwaminifu tena. Mungu alikuja akawa mwaminifu. Ulimuomba, nataka kuanza hii biashara, sasa pastor, obea biashara iwe sawa. Pastor akachukua mikono akasema, na hiyo biashara Mungu uibariki. Ukatoa sijui ni 10%, sijui hapana si 10%. Kwa zile pesa ulikuwa unaenda kuanza kazi, ukatoa 500, 2000 hapo ukampatia, ukaweka kwa bahasha, ukapatiana kwa madhabahu. Nataka kuenda kuanza kazi na sasa hii nimetoa kwa zile pesa, nataka sasa niitoe ndio naye Mungu abariki ile pesa nitakapoenda kufanya kazi. Sababu Mungu ni mwaminifu, anakuja kwa haraka. Pastor akiomba milango inafunguka. Ukiona baraka umeipokea, umeanza kupata hela kwa mfuko, kila mahali kuna pesa kwa bank. Sasa huyo Mungu sitaki. Mimi nitaenda kufanya mambo zangu, kujienjoy, na nitaenda kila mahali, marafiki kujeni tukule. Sasa unaanza mambo hayo. Sasa maisha yako ya baadaye, sababu ulimtupia Mungu, ulitupa mikono, ukarusha mateke, na yeye ndiye alikubariki na ulitoa dhabihu, hata kubali hiyo baraka uikulie tena. Sasa unarudi pale mwanzo na machozi. Kwa nini nakwambia hivyo? Sababu huu ni mwanzo wa mwaka, tuko January, ni mwanzo wa mwaka. Kuna mengi sana utaomba na Mungu atakupatia, sababu ni mwaminifu. Hawezi kuingia kwa huu mlima wa haki na utakatifu. Umwamini Mungu, umwamini na uombewe na usipate kile ambacho unahitaji. Lakini linda baraka yako sana, sababu shetani anaweza kukunyemelea na atakunyang'anya kile ambacho umepokea. Mtu aseme amen. Yeah, atakunyang'anya kile ambacho umepokea sababu ya kutokuwa mwaminifu.